Mzee Jemedari kuhusiana na nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa na Taifa Stars na hazikutumika katika kipindi cha kwanza, amezitaja kona pia ambazo zilikuwa zimepigwa. Sasa mimi najaribu kuwaza ni nini kinapaswa kufanyika au ilitakiwa iweje ili angalau
Yes.
Na wakati unajiuliza Jessica, unajua kuna kitu hapa Jemedari kama anaikwepa.
Ambacho ni nini?
Mimi naangalia, unajua mwalimu, kuna sehemu naona mwalimu lazima abebe mzigo pia.
Wapi? Mimi tuko hapa kujadiliana.
Ndio. Kama kikosi hakikuwa kimebalance kwa wanaoanza ndani, kwa maana sisi kuna gap kubwa kati ya wanaoanza na hata wanaoingia ambao wanaweza kubadilisha mchezo, nakubaliana. Na tuangalie sasa sababu ya mwalimu. Okay, Mudathir amechoka. Anaingia ni Midi, sio?
Himid Mao.
Akatolewa
Mzize akaingia Selemani Mwalimu.
Mzize, Selema
Ndiyo shehe. Sasa utaki tena?
Nondo aliingia badala ya nani?
Bakari Nondo Mwamnyeto ameingia baada ya Lusajo Mwaikenda.
Badala ya Lusajo. Mwalimu akamsogeza Job, sio?
Yes.
Kwenda juu pembeni.
Pembeni. Wala sio juu, pembeni tu.
Pembeni, ndio. Alafu Bakari akabaki katikati.
Ndio, tukawa tunacheza na back four, Na wakati fulani akiondoka Mohamed huku Shabalala, wale wanabaki back 3.
Lakini Lusajo, yes, tunacheza na back four. Ndio. Sawa. Lakini wakati Lusajo hajatoka, ni mchezaji ambaye akiwa na mpira alikuwa anavuka eneo la option line kuongeza, kupush zaidi timu isogee.
Ndio. Ndio.
Tunafahamu Dickson ni mara chache sana ni mchezaji offensively sio mzuri sana, sio?
Ndio.
Tayari tunaanza kujikaba kwa kurudi nyuma, sio? Kwa maana tayari tunawakaribisha Kongo, hatusogezi timu.
Aha. Okay.
Mimi ukiniambia kwenye hoja yako ya msingi kwamba kuna gap kubwa, tunajiuliza mwalimu alibalance hiyo timu kwamba akitoka Mudathir kiungo mwingine ukiachana na Himidi, je, tunaweza tukawa na kiungo ambaye ni offensive minded player ambaye tofauti na Himidi, kwa sababu wote walioingia walionekana zaidi kurudisha timu chini, na ndio maana tuliwakaribisha Kongo dakika za mwisho.
Himidi.
Juma.
Ndio
Kazi ya kwanza ya beki ni nini?
Kulinda.
kuzuia
Sawa. Hii ya pili ni extra.
Hii ya kushambulia.
Yes.
Ndio.
Na tunacheza na nani ili tuende kumshambulia? Kama unanielewa hicho kitu. Sasa kama majukumu yako ya msingi huyafanyi kiwanjani, sawa, na ulikuwa unayafanya wakati huo unafanya na jukumu la ziada, unapo stop kufanya jukumu lako la msingi, tafsiri ya kutoka kwenye benchi ni huyu mtu amefanyaje? Amechoka. Jukumu la kwanza kabisa ni kuhakikisha hatushambuliwi. Alafu tunapokuwa na mpira una energy, go kasaidia mashambulizi. Unapokuwa huendi kushambulia na tukishambuliwa unapitwa, manake wewe umeanza kupoteza majukumu yako kiwanjani. Kwa lazima tukubadilishe, tutafute mtu atakayekuja kufanya hayo majukumu, aidha yote mawili au moja la msingi. Kama hawezi kwenda Dickson, usiende, lakini hakikisha tunafanya jukumu letu la msingi. Yule winga kule haleti madhara kuliko ni kuwa na mtu ambaye sasa haendi na tukishambuliwa anapitwa. Upo hapo? Kwa option tufanyaje? Tumuingize mtu ambaye atakwenda kusukuma mtu mwingine pembeni pale. Aidha aende Baka au abaki aende nani Dickson, alafu Mwamnyeto abaki ndani. Kwa maumbile yake, kwa aina yake ya uchezaji, hawezi kucheza kama right back. Wakaonelea kwamba aende Dickson. Sawa? Ndio maana nimeuliza, si list inapostiwa? Jana ilipostiwa list.
Ipo.
Ehe. Hebu taja substitute ukiacha wale walioanza.
Ipo. Sawa, kwenye upande wa goalkeeping hapa kuna Yona Amos, lakini kuna
Yule wa Pamba. Yona Amos ujue ni wa Pamba. Unanielewa vizuri?
Ndio. Kuna Zuberi Foba.
Wa Azam.
Kuna Abdalla Saidi, kuna Himid Mao, kuna Pascal Msindo, Bakari Mwamnyeto, Cyprian Tobias, Halid Abibu, Ibrahim Ame na Soro Saadun pamoja na Suleiman Mwalimu.
Haya.
Hao ndio watu ambao
Kocha ndo wewe, Mudathiri amechoka.
Kachwele ambaye anacheza Vancouver.
Striker huyo. Huyo ni striker brother. Huyo ni striker Kachwele.
Anacheza Vancouver.
Yes, anaingia.
Hapati nafasi kabisa.
Anaingia. Huko Vancouver usifikiri kwamba anaanza kwenye kikosi cha kwanza, huwa anaingia, alikuwa anacheza timu ya watoto, kafunga funga magoli mawili matatu, akasema njoo huku kwa wakubwa. Anaingia timu ya wakubwa. Sawa. Tunacheza na Congo, top rank kwenye group letu, wamecheza AFCON kwa level hii. Kachwele alikuwa na AFCON ya kugusa kiwanjani.
Tunamgurumu huyo mtu. Nyinyi mnataka mtu tunayemgurumu, tunayempa uzoefu akatutafutie matokeo against Congo. Uongo. Unamkumbuka kocha Micho? Micho tunamkumbuka?
Ndio.
Yule alikuwa anamfundisha Ngasa wakati akiwa Yanga, ameletwa mdogo kutoka Kagera. Watu wakawa wanakasirika pale, wanamtaka Ngasa awe anaanza. Akawauliza, sisi tumesema huyu ana miaka 17 si 20, ataingia dakika 5 5 kwanza. Kwa sababu tunamgroom, tunampa uzoefu. Na ndo mchezaji mpira mdogo anavyokuwa. Mchezaji mpira mdogo kwenye mahitaji tuna Mzize, tuna Kibu, tuna Mbwana Samatta, sio? Hatuwezi kumuingiza mchezaji mdogo huyo akaanza, kwa sababu kwanza hata huko anakocheza anaingia tu, hajawahi kuprove kitu chochote kwenye mpira wa wakubwa. Amewahi kucheza hapa akawa mfungaji bora wa under 17, huko anakocheza kafunga magoli 4 5 kwenye ligi ya vijana, akachukuliwa kwenye timu ya wakubwa, haja prove ya kutosha. Tunataka tumwache mchezaji anayetakiwa Wydad, tunataka tumwache icon wetu Mbwana Samatta, tunataka tumwache mchezaji aliyekwenda kwenye majaribio ya ligi kuu ya Denmark ambaye amecheza Champions League ya Afrika kwa muda mrefu, amecheza AFCON, amecheza kila kitu.
Kila nchi na wachezaji wengi sana hii nchi.
Huyu hawezi kutoa
Nchi na wachezaji wengi.
Si nitajie, kwani hao eneo la ushambuliaji ni nani huyo mchezaji gani? Wewe mtaje hapa tumsikie na watu wasikie huko, au wengi hao ni nani? Hapo nimekutajia goalkeeper aliyokuwa hapo benchi wa kwanza ni Yona Amos.
Wapamba.
Watu wataka wasema hamna kitu hapa, anapigwa magoli mita 37 inaingia. Tushapigwa sasa, tushapasha kucha pale na Kongo alisalimu chakali, tunaingiza huyo ujue. Ndio maana nakwambia sisi ni kama watu waliofiwa. Wanapokuja watu kuja
Tupa pole.
kutuunga mkono, tunahisi kama hatujafiwa. Wakiondoka ndo tunajua kumbe sisi hatuna Diarra. Ya kuwa Diarra kumbe sio wetu, Kamara kumbe sio wetu, si nani sio wetu. Ndo hao wakina Alisalimu, wakina nani hao ndo wetu. Hapo ndio tunapokuja hapa tukawaambia tuwe wachezaji waliocheza hapa ni kwa mfano amecheza Dick, anacheza kwenye timu yake. Sawa, Baka anacheza kwenye timu yake. Mwamnyeto huyu katika watu mnamuona watu wanalalamika kuhusu sabu si ya Mwamnyeto ambaye hapati nafasi ya kutosha kwenye timu yake. Wakati Bakari alikuwa anapata nafasi ya kutosha kwenye timu yake, quality yake ili improve pia. Sawa? Leo tunazungumzia Shaba anapata nafasi ya kutosha kwenye timu yake. Muda anapata nafasi ya kutosha kwenye timu yake. Hebu evaluate walichokifanya Kibu, walichokifanya Mzize, walichokifanya kiwanjani. Hawa wanapata nafasi za kutosha kwenye timu zao. Walichokifanya kiwanjani was perfect. Lakini tunapoanza kwenye timu zetu kubwa, alafu tunakuja hapo tunalalamika, jamani wachezaji wetu, tupunguze wachezaji, sio tuone magolikipa, sio nini nini nini, watu wataona hakuna lolote. Sasa wanapoondoka wale kutupa pole, ndo tunabaki na hao. Alafu unataka bana ngoja mimi ngoja nikaangalie mechi ya Kamara anacheza jioni.
Na Evans, hakuna haja sasa ya kumbe tusipoenda AFCON hakuna haja ya kudai matokeo makubwa kutokana na hizi timu, kwa sababu hata kwenye kundi hili kwenye ubora tu ambao Jemedari alikuwa anauzungumza hapa, bado wametuacha hata Guinea.
Acheni bwana.
Yes.
Bado tu, kwa hiyo hapa sisi hakuna haja no, we hapa katikati tunajua ulisema katikati hapa kwamba kwa sababu tumekuwa tukienda AFCON, Jeff siku moja akazungumza hapa tujipange kwa ajili ya AFCON ya 2027, lakini
Kwani Juma, kwani unajua mimi Watanzania wananishangaza sana. Kwani nyinyi hamjui? Juma, mimi nimekuambia hivi na wala siwezi kufuta hiyo kauli na nakumbuka.
ndio.
Sisi ili tufanye vizuri kwenye AFCON ya 2027 tunahitaji kwenda AFCON ya 2025.
Lakini tulionao hapa ili tuende 2025 ndio hao wanatuzidi.
Tumeondoka kwenye AFCON iliyopita, kwani tulikuwa tunamzidi nani kwenye grupu? Si tulikwenda?
Crown Media.
Juma vipi?
Crown Media. Hapa ni nyumbani.